Askofu Kagendo aliyegonga vichwa vya habari mapema mwaka huu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuhudhuria ibada katika kanisa lake iliyoko Mombasa pindi tu alipotangazwa mshindi, amewasili jijini Nairobi kwa matibabu maalum. Hii ni baada ya kutokea kwa ajali mbaya ya barabarani iliyosababisha vifo vya wanawe wawili. Ni ajali iliyotokea katika eneo la Maji ya Chumvi mwendo wa saa 3 usiku hapo jana.
Sasa mimi nikaona acha niepuke huko. Basi ilibidi ndipo epuka, gari iliruka sasa ikachancheka ni mbaya. Na ule mdogo tulimrokota huko ndani ya maji, ule mdogo sana wa miezi 9 amepona.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa, Askofu Kagendo alikuwa akielekea Mombasa kutoka Nairobi pamoja na jamaa zake wengine 6.
Tayari ndege ya Amref imefika airport yetu ya Mombasa, na hivi tunafanya mipango tusaidiane na hospitali tumpeleke aende Nairobi.
Umati wa wafuasi wake walikusanyika nje ya hospitali ya Mombasa wakimtakia kila la heri. Na katika kaunti ya Migori, watu wawili walifariki kwenye ajali ya barabara iliyotokea katika eneo la Uriri. Watu wengine wanne akiwemo mtoto wa miaka 4 walijeruhiwa vibaya katika ajali hiyo iliyohusisha gari ndogo aina ya Probox na trela la kusafirisha miwa kwa kampuni ya Sony Sugar. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali moja mjini Migori. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.